Hizo ni video ambazo zinaonyesha kile ambacho kimetokea kwenye show ya Diamond Platnumz huko South Sudan ama Sudani Kusini. Na jana unakumbuka tulikuwekea hapa story kuhusiana na VIP show ambayo aliifanya kabla ya kufanya show hii ambayo ni main event, au sio? VIP show ilikuwa sold out, kwa maana ilifurika na kujaza vile vile, na viingilio of course tulikuwekea hapa vilikuwa juu sana, kwa sababu kwa VVIP table ilikuwa inauzwa zaidi ya 2,300,000 za Kitanzania, na VIP kwa maana ya level ya kati ilikuwa ni watu wanalipa zaidi ya 600,000, na kiingilio cha kawaida sasa ama ordinary hawa walikuwa wanatoa zaidi ya 200,000 za Kitanzania. So you can imagine, mbali na kuwa kulikuwa kuna kiingilio kama hicho, bado VIP show hii iliweza kufurika watu wa kutosha. Sasa baada ya kumaliza hiyo show, Diamond ndo amefanya sasa show nyingine hii ya mwisho ambayo ndo main event, kama ulivyoona kwenye hizo video. Na kwa mujibu ambacho yeye amekiandika, anasema kulikuwa kuna zaidi ya watu 100,000 waliokuja kwenye show hii. Unaweza kuona watu ambao walikuwa wamejaa, kuna wengine wamepanda mpaka kwenye nguzo kwa sababu maybe ilikosekana sehemu ya kusimama chini. So ili kushuhudia show vizuri ikabidi wapande juu just tu kuja kumuona ama kumtazama Diamond Platnumz. Sasa ameandika yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba just a sneak peek of my South Sudan show today. Over 100K people came out to support your boy. I can't even explain how grateful and humbled I am. Imagine, I couldn't even be able to finish my performance because the love was too much. Thank you, the Excellence President of South Sudan, Salva Kiir, for coming to the event. That means a lot to me, to the Sudanese and all the African youth who believe in music. Hashtag Simba in South Sudan, hashtag Diamond Platnumz Live, hashtag WCB for life, hashtag Wasafi. Anachokimaanisha hapa ni kwamba hii ni kipande kidogo tu cha show yake ya huko South Sudani. Zaidi ya watu 100,000 wamekuja kwenye show yake, yani kumsupport kwenye show yake. Anasema hawezi hata kuelezea jinsi ambavyo anaona ameheshimika na anavyojisikia vizuri, na anasema kwamba alishindwa hata kumaliza show yake ama performance yake kwa sababu mapenzi yalipitiliza. So maybe NYOMI lilikuwa heavy sana mpaka ikafika muda pengine show ikabidi iahirishwe ama izuiliwe, ashindwe kumalizia kutokana na kwamba watu walikuwa wamejaa sana. Lakini amemshukuru pia Rais wa Sudani ya Kusini Mheshimiwa Salva kwa kuweza kuja kwenye event ama show yake, na anasema hii ina maana kubwa sana kwake, lakini pia kwa Wasudani na vijana wote wa Afrika ambao wamekuwa wakiamini kupitia muziki. So hii ni love ambayo Diamond Platnumz ameonyesha huko South Sudani. Unaweza kuona ni noma kweli. Cheki ambavyo watu wameweza kutokea, wamefurika kwa kiasi kikubwa sana. Na jana nakumbuka tulikuwa tunazungumza hapa tukisema kwamba kama VIP show imejaza hivi, vipi kuhusiana na main event show ambayo ni ya kawaida?
Yeah, ni kweli. Na ukitazama hiyo video jinsi ambavyo watu wamejaa, utaelewa kabisa kwamba watu walikuwa na hamu na Diamond, kwa sababu unajaza mpaka watu wanakaa juu, wanasimama sehemu ambazo pengine tu waweze kumuona msanii akifanya show. Kwa hiyo ni wazi kabisa wa Sudani Kusini walikuwa na hamu sana ya kumsikia Diamond, kuona mziki wake, na kweli mapenzi ambayo wameonyesha si ya kitoto. Lakini pia nimependa muda ambao show imefanyika, wamefanya mapema mchana, kwa sababu kwa NYOMI kama ile ingefanyika usiku, kiukweli hata kiusalama ingekuwa sio salama, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana, wengine mpaka wamepanda juu. Kwa hiyo nafikiri wao pia waliona kuna haja ya kufanya hii show mapema. Lakini pia Sudani Kusini tunajua masuala ya kiusalama vile vile. So ni mimi nimependa love ambayo Chibu ameonyeshwa, na nilisema jana kwamba wasanii wetu wanapendwa sana nje ya Tanzania. Yaani wamekuwa wana mapenzi ya kutosha, watu wanatamani kusikia sana mziki wao, na natamani kuona tukifanya show hizi nyingi sana. Umeona wasanii wengi kama wana nafasi ya kwenda kufanya show kwenye nchi nyingine, nenda kafanye, kwa sababu mziki wetu umekuwa ni mkubwa sana, umekuwa unapenya, na Mondi amedhihirisha hilo. Umeona mapenzi ambayo ameonyeshwa mzee baba ni noma.
Naweza kusema kwamba ameufunga mwaka vizuri sana. Sifahamu kwenye ratiba yake kama kuna show nyingine katikati hapa kabla ya kumaliza mwaka 2020, lakini kama hii ni show ya mwisho kwa mwaka huu, basi amefunga mwaka kizito zaidi kwenye upande huu wa show. Tunafahamu ameonekana kwenye kazi nyingi sana. Yeye mwenyewe ametoa kazi ya mwisho wa ambayo of course imeweka records nyingi sana ambazo ni ngumu pia kuja kuvunjwa kwa kupiga views nyingi sana. Lakini sasa hivi anakuja kumaliza huu mwaka 2020 kwa kupiga bonge moja ya show, na kwa kile ambacho amekiandika yeye mwenyewe Kwamba zaidi ya watu 100,000 walihudhuria kwenye show yake. It's crazy man. Unajua tunazungumza namba kubwa, uwanja wa mpira unajaa kwa sababu kama uwanja tu wa Barcelona ule pale, bangalo kubwa lote lile pale, mara nyingi unakuta takwimu wakitoa watu 90,000 labda zile game kubwa wamekuja.
Uwanja wa mpira unajaa huo.
So kama anachokiandika hapa yeye ni watu 100,000, you can imagine ni watu wengi sana ambao walikuja kumsupport ama kushow love. Na ukiangalia tena hata Sudan yenyewe sio kusema ni nchi kubwa hivyo, so ni kama amekomba kijiji kizito sana kuja kushow love, na hii kwa yeye naweza kusema ni miongoni mwa shows ambazo nitakuwa jivunie kwa mwaka huu 2020, mbali na kwamba kulikuwa kuna majanga, alianza vibaya kwa sababu show ambazo Diamond anazitegemea sio za ndani, ni show za nje. Ni mara chache sana na muda mrefu pengine hujamuona Diamond akitumbuiza ndani. Kama anatumbuiza basi inakuwa ni show ambazo ameziandaa yeye mwenyewe kupitia Wasafi. Lakini show ambazo amekuwa akizitegemea miaka yote ni show za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba amepata bahati ya kufunga mwaka vizuri na kwenda ku experience mapenzi mazito kabisa kutoka kwa wana Sudani. Jana tulikuwa tunazungumza hapa the way ambavyo watu walishow love, I mean walitokea kwenda kumpokea watu wa kawaida kabisa, na tukabashiri kwamba kwa mapokezi haya maybe sasa kwenye main event, achilia mbali VIP show kujaa, itakuwa ni noma. Na kweli ndio hicho ndicho ambacho kimetokea. Imekuwa ni noma kabisa, na unaona the way ambavyo hata nadhani hata walinzi ama polisi ambao walikuwa wanahakikisha kwamba usalama unakuwepo hapa kidogo walipata changamoto kubwa, kwa sababu kwa crowd kama hii, umati kama huu, kuweza ku maintain, ku control sio jambo dogo. Unahitaji kidogo utumie akili nyingi na nguvu pia, kwa sababu ukiangalia kuna wengine walikuwa wanasogea mpaka kwenye stage kule nyuma, huoni mwisho, yani watu wanaendelea, huoni mwisho ni wapi. Wengine wamejaa kwenye nguzo juu, so it's crazy, yani ni noma kabisa.
Na ndio maana akaamua yeye mwenyewe pia show kuisitisha, kwa sababu unajua watu wamejaa vile, sio mchezo. Na nafikiri kuna watu walizima kwa umati kama ule. Wako baadhi ya watu pengine walizimia kwa sababu ya kukosa pumzi na vitu kama hivyo. Na kingine ni kwamba kuna washikaji kwa na waangalia kwa kule juu kwenye yale machuma yale walikuwa wamening'inia. Hebu jifikirie mtu amekaa kwenye yale machuma amening'inia kuanzia show inaanza mpaka show inaisha, alafu yuko na vibe mwanzo mwisho, asikie hata kuchoka. Kwa hiyo utaona kabisa watu wana mapenzi. Mtu amekaa sehemu ambayo kwa kawaida ni ngumu kwa mtu kukaa labda hata kwa masaa, hata kwa nusu saa au lisaa zima umekaa tu, mikono yako ndio kama balance ya kufanya wewe ukae sehemu hiyo. Lakini watu wamekaa maeneo kama yale ambayo kiukweli ni magumu mpaka show inaisha, wanaenjoy mziki. Kwa hiyo mziki unafanya watu wanakuwa na mapenzi kwa wasanii wao.
So tuseme tu big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya balaa huko Sudani Kusini, lakini pia rais wa Sudani kwenda kumsupport kwa kuhudhuria show yake. Unaona ni heshima kubwa sana, au sio? Uone mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.